Guess what? Mimi naitwa Hicon himself. Pilipili TV hii hapa ndo naitazama, and of course bana, mimi nimekuja na exclusive interview na bosi hapa MC Pilipili, ambayo ni kuelekea tarehe 26 pale Mabeyo Complex, ambapo tunakuletea wanamuziki wa gospel featuring mchekeshaji mkubwa sana hapa. Namzungumzia MC Pilipili featuring Obby Alpha. Just imagine Eric Omondi kwa mara nyingine anakuja Dodoma kufanya yake, lakini still pia tuna mkono wa Bwana tunaifahamu yule mkuu kabisa, tunaenda kumshuhudia pale Mabeyo Complex. And of course tutakuwa tuna exclusive interview lakini conversation na mkubwa kabisa MC Pilipili kuelekea tarehe 26 pale Mabeyo Complex. Mimi niko excited kuanza hii interview. I hope na wewe upo excited kusikia yale ambayo ataenda kuiongelea MC Pilipili kuelekea tarehe 26, lakini mengine kuhusiana na familia, umaarufu wake, jinsi anavyoishi mtaani na mengi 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 mengi. Usiondoke, hii hapa ni Pilipili TV. Keep subscribing kwenye YouTube channel yetu, subscribe kwa sana, lakini pia kwenye platform nyingine nyingine kama Instagram tunapatikana pia. As I told you kwamba nitakuwa na mmoja kati ya mtu ambaye binafsi namuita Matt Papas kwa sababu kushift kutoka pastor, mwalimu, mwisho wa siku comedian. Huyu hapa ni Matt Papas, mtangazaji pia MC Pilipili, na kama nilivyokuambia nitakuwa naye hapa kupitia Pilipili TV. Tutapiga stori nyingi sana kuelekea tarehe 26 pale Mabeyo Complex ambapo tutakuwa tunayo Christmas Comedy Festival. Huyu hapa MC Pilipili, ni aje bro?
Bwana poa poa, mambo vipi?
Kama kaa umepoa sana na cheti yako.
Safi kabisa. Eh, kabisa bwana.
Maandishi yanaonekana.
Yaani imekaa kabisa The Last Stand Christmas Comedy Festival na aliyekuwa anaitengeneza kabisa akaweka kwenye kitambi pale pa. Kwa hiyo Pilipili Show pale juu ya na Christmas Comedy Festival bwana.
Yeah. Okay, mi nataka nikupe wasaa kidogo kwa yule ambaye amfahamu Pilipili, labda umekutana na kiongozi mkubwa na akufahamu, huo unajitambulisha vipi?
Mimi ni Mtanzania actually, yani ni nasema ni Mtanzania na ni mchekeshaji. Yani mimi hicho ndicho kikubwa ambacho nakitumia kwamba bwana mimi ni mchekeshaji, kwa sababu mostly pamoja na vitu vingine vingi ambavyo navifanya, lakini ule uchekeshaji ule ndio msingi sasa wa yote. Yani mimi kwa sababu ya uchekeshaji ndo nakuwa mtangazaji wa habari, kwa sababu ya mimi mtangazaji, kwa sababu ya uchekeshaji ndo nakuwa MC. Kwa mtu sasa nataka MC wangu uwe wewe, nataka uchekeshe sana. Utasema Pilipili bwana yupo kwenye redio, ngoja nimsikilize, nataka nicheke. Umeona eh? Kwa hivyo hata kama nikiwa mtangazaji kama ambavyo sasa hivi niko AFM, mostly mtu atakaye tune in anataka kucheka. Umeona? Mtu atakayekuja kwenye harusi, watu wengine wanaweza kuendesha tu harusi. Na hata juzi nilikuwa nashangaa, yani watu wanaendesha tu harusi, jamani sasa ni muda wa nini sasa? Lakini nikiongoza mimi mtu sema mbona uchekeshi? Watu, hebu tunaomba uchekeshi. Kwa hivyo mimi sana sana kwa asilimia 80 ni mchekeshaji. Ehe, ni mchekeshaji mgogo na karibia miaka 40 hivi kidogo, lakini tayari nipo hapa hapa Dodoma na most of course sasa hivi nimerudi Dodoma, nimerudi nyumbani. Yes, na watoto wangu wazuri watatu na mke mmoja. Yeah, niko poa.
Mi nataka tupige story, sitaki maswali sana leo. Tuongee tu just like conversation fulani hivi. Umekimbia mjini MC Pilipili. Nasema hivyo kwa sababu kule tunaona platform nyingi sana. Vijana wengine umewa-inspire, wapo kwenye industry wanafanya kile unachokifanya, lakini wewe umekimbia mjini, umeogopa competition, umetoka mjini umekuja Dodoma. Kwa nini umekuja Dodoma kuanzisha show zako ambazo unazifanya kila mwisho wa mwezi?
Kwanza mimi sijakimbia mjini, bado nipo, isipokuwa nimeamua tu kurudi nyumbani. Ehe, nimeamua kurudi nyumbani kwa in terms ya mimi mwenyewe kama mimi mwenyewe, isipokuwa kisanaa bado wote. Ndio maana hata hivi nikimaliza naenda tena kuwa MC Dar es Salaam, na mwakani show kubwa zinaanza kwenda. Kwa hivyo kikubwa mimi ambacho nimekifanya Dodoma, nimekuja kujikusanya, kujifunga, kujiweka vizuri, alafu kuanza kutokea sasa kwenda nchi nzima kwa kutokea hapa. Ehe, kwa kutokea hapo kwa sababu Dodoma inakuwa, Dodoma inaanza kwenda vizuri. Moja kati ya sababu kubwa sana ya mimi ambayo ilinifanya nitoke Dodoma niende Dar es Salaam ni kwa sababu nilikuwa nafuata watu, vyombo vya habari na nini na vitu kama hivyo. Lakini kwa currently vyombo vya habari vingi pia vimeshakuwa hapa.
Tayari mimi jina langu limeshasikika sana, na Dar es Salaam sio sehemu ya kuiacha. Na sijaondoka Dar es Salaam. Yani sijaondoka Dar es Salaam isipokuwa sasa hivi nikitokea hapa. Kwa hiyo hata tunaandaa show kubwa sana ya kama tunafanya Christmas Comedy Festival, tutafanya ya siku ya Easter Sunday. Juma, katika siku ya Pasaka ya Easter Sunday pale Warehouse Dar es Salaam. Tutafanya show kubwa sana, itakuwa ni festival kubwa sana ya Dar es Salaam. Kwa hivyo current tukitokea hapa kwa sababu najua mimi nilikuwa kimya kwa miaka kama miwili baada ya msiba wa mama yangu. Kwa hivyo niliona kwamba bwana, nirudi home, nijikusanye, nijiweke vizuri, nijiweke poa, afu niendelee. Lakini mara nyingi makomedian wote, makomedian wengi wanapofanya comedy kwa muda mrefu, kuna muda wanatulia kidogo, wanafanya baadhi ya vitu afu wanarudi. Ndio hata ukimwangalia Basket Mouth wa Nigeria, ukimwangalia hata mtu anaitwa Trevor Noah wa South Africa, yes, ukimwangalia hata Eric Omondi, ukimwangalia hata Churchill, so mostly yes, lakini watu hao kwenye platform wa sasa hivi asilimia kubwa ni watu ambao wametokea kwenye mikono yangu, ama kwa kuniangalia ama kwa kuwatengeneza. Unapoona watu wa Watu Baki, unapoona Cheka Tu, mostly some of them wanatoka on our own platform ya Pilipili Events. Na ndio maana kwa wale pale mimi sina competition nao. Kwa hamna mchekeshaji yoyote ambaye naweza nikafanya naye competition, kwa sababu mimi hata tu ukionyesha tuseme kuna hizi wanaziita kama specials, kama show ambazo mtu anafanya. Mimi nimefanya kama hata 10 nafikiri. Umeona?
Special.
Ambazo no, yani kuwa kwamba nina show ya comedy naifanya kama ambavyo wenyewe hizo wanazifanya, kwa sababu wenyewe kwa mwaka wanafanya labda mara 12. Mimi nimezunguka sana, nimeenda sehemu tofauti tofauti, nimeperform Kenya, nimeperform Burundi, nimeperform Marekani, nimeperform South Africa, nimeshinda tuzo Nigeria, umeona, nimeshinda tuzo South Africa, nimeshinda tuzo na kuwa acknowledge na serikali kwenye wilaya nyingi, kwenye mikoa mingi sana kwa hapa nchini kwetu, kwenye taasisi tofauti tofauti ambazo zimenikubali, nimeenda kuperform kwenye taasisi nyingi sana. Kwa hivyo kwanza kwenye terms tu ya stand up comedy yenyewe, stand up comedy bado hakuna mfano wangu. Wala hakuna mtu ambaye hata ananikaribia. Ndio maana kwa sababu mostly hawa wote ni watoto wangu, umeona, ni watoto wangu. Umeona kwa gusa. Lakini pia hata kwenye UMC, bado hakuna mtu ambaye amekaribia kwenye sehemu ambazo mimi nimeenda. Kuanzia kwenye kuwa MC sehemu kama Marekani, lakini pia kuwa MC Burundi, kuwa MC Mombasa, kuwa MC Nairobi, kuwa MC wilaya zote Tanzania, mikoa yote Tanzania, mikubwa na midogo, Zanzibar, umeona, kufanya harusi nyingi, kuanzisha nani ile sehemu ya UMC, kufanya UMC uwe ucelebrity, kufanya UMC uwe ajira hata ya vijana, kufanya UMC uwe ni ndoto hata ya watu ambao wako chini. Umeona, mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza kushinda tuzo ya UMC wa kwanza, yani tuzo wakati zinaanza ma MC wanakuwa acknowledgeable. Ehe, tulifanya ilikuwa inaitwa Insta Awards. Insta Awards kwa wanaokumbuka, ambao tulishindanishwa mimi, kaka yangu Chris Mauki, babangu anaitwa MC Luvanda, Garabi na mimi. Na mimi nikashinda ile tuzo ya na ndo mtu wa kwanza, yani tuzo za kwanza kushindanishwa ma MC na tuzo ya kwanza mimi kushinda. Kwa baada ya hapo nina tuzo nyingi, ndio maana ni award winning, lakini pia nina hivyo vyeti vya kuwa acknowledged zaidi ya hata 40 hivi au 50. Ni watu wengi sana, watu wengi, taasisi nyingi sana, watu wengi sana, vyuo vikuu vingi sana vimene appreciate. Kwa hivyo mimi kila nikijipima kwenye UMC na kwenye comedy bado hakuna mtu ambaye ananikaribia au hata anayesogea. Yeah. Lakini kilichotokea mimi nina own nchi. Yani mimi, I mean, ni brand ya nchi. Yani mimi ni brand ya nchi, chochote ninachokifanya. Ndio maana mimi ni MC wa taifa. Umeona? Yani mimi ni MC wa taifa. Ni mtu ambaye na kuwepo, siwezi kuwepo sehemu moja. Yani wenyewe wanaweza kuwa MC wa Mwanza, MC wa Dar, MC wa hapa, sio hapa, sio hapa, yeah. Lakini mimi nazunguka nchi nzima. Kwa hiyo hata tu weekend hii Dodoma tu tumevuruga yote. Yani nimekuwa MC hapa Dodoma mjini, wilaya Dodoma mjini, nimekuwa MC Chamwino, wilaya ya Chamwino Jumamosi, nimekuwa MC Bahi kule Jumamosi siku nilikuwa Bahi kule wilaya ya Bahi, nimekuwa MC wilaya ya Mpwapwa tena. Kwa weekend hii tu tumeenda wilaya 4. Umeona ambazo nimezihudumia. Lakini hapa najipanga wiki ijayo tena naenda nakuwa MC Dar es Salaam na nakuwa MC Kongwa na sehemu nyingine tofauti tofauti. Kwa hivyo natamani sasa hivi kuweza kuifikia Tanzania nzima, lakini ikitokea Dodoma. Ila moja ya sababu kubwa ya mimi kuja Dodoma haikuwa kwenye sanaa, ni mambo ya kifamilia, lakini tuko vizuri hapa.
Always wanasema kwamba nabii akubariki kwao. Yeah. Lakini wewe umekuwa tofauti kidogo. Labda huenda huku nyuma Dodoma asingetupokea kwa ukubwa ule, tungeshakata tamaa, tushakata tamaa, tushaenda kufanya mishe nyingine, UMC ungekuwa mwingi sana, comedy tushapiga chini. Lakini Dodoma wamekupokea kwa mikono yote miwili na still wanasema nabii akubariki kwao. Wewe umewapa nini wana Dodoma hadi kila show wanajaa?
Mimi mtu wao Dodoma. Mimi ni mtu wao. Yaani mimi Dodoma wamenitengeneza. Umeona? Wamenitengeneza wenyewe. Yaani mimi kwanzia naanza kutokea kwenye kucheza mziki, na kipaji changu cha kwanza naanza kucheza mziki, nimeenda pale Dodoma Sekondari naanza form 1 mwaka 2001, umeona inaanza kuonekana kama msanii, ni mwalimu anaanza kuniambia bwana, kwa nini usisomee sanaa? Nimeanza kusomea sanaa pale Dodoma Sekondari, nimeanza kuwa MC nikiwa naitwa Ima wa Domseki, umeona nikienda kwenye hizi birthdays na nini. Hiyo ni mwaka 2001, 2002. Umeona na nilipotoka hapo sasa, mimi nilipofika form 2 tu nilianza kuwa maarufu. Umeona nikaitwa MC Manu. Kwa hivyo mimi Dodoma nilikuwa maarufu at the top kabisa. Umeona, alafu ndo nikaamua kwenda Dar es Salaam. Kwa hiyo nilivyoenda Dar es Salaam ndo nikabadilishwa Dar es Salaam, nikaanza kutumia MC Pilipili, lakini huku Dodoma kwa watu wote, watu wangu wa karibu wanajua bwana huyu ni MC Manu. Wengi wanajua kwa jina MC Manu. Lakini mimi nimekuwa MC kwanza vijiji vyote vya Dodoma mjini, vya Dodoma. Alafu nikawa MC kwenye wilaya, alafu wilaya yetu na mkoa wetu. Alafu nikaenda kwenye hizi naamini wilaya zote 6 za mkoa wetu. Kabla sasa Mungu hajaamua kunipa Tanzania nzima. Kwa hivyo mimi ni kama niseme ni kama nini? Kama mbuyu au kama mlenda kwa watu wa Dodoma. Yaani ni kitu chao, ni product yao. Na ndio maana mimi sijakuwepo Dodoma, sijafanya show kama miaka miwili. Mimi zabibu yao. Hiyo yenyewe sana. Mimi zabibu kabisa. Ndio maana nilivyofanya tu show kusema jamani nafanya show pale Mabeo iliyopita watu zaidi ya 1000. Na wakati watu zaidi ya 1000 wanakuja, wanachuo walikuwa wapo, waheshimiwa wabunge walikuwa wapo. Lakini watu wenyewe kama watu zaidi ya 1000 wamefika pale, viongozi wa serikali wengi sana, viongozi wa vyama tofauti tofauti wamefika pale, viongozi wa dini na watu wa kawaida wamefika pale, wamejaa. Kwa hivyo hata mimi nime feel kwamba mimi ni mtu wao. Unajua connection nilionayo mimi na Dodoma haipo kwenye sanaa sana. Umeona, ipo kwenye maisha, ipo kwenye owning. Yani ni kama wewe una mahusiano na baba yako hata asipokupa hela. Umeona, mahusiano na mama yako hata asipokupa hela. That's why mimi Dodoma they don't need me to be that funny. Ili wenyewe wawe watu wangu. Tofauti na watu labda wa Kawe au wa Mwanza au wa wapi. Umeona? Sababu watu wa huku ni watu ambao tumetoka nao mbali, afu tuna vitu vingi vinatuunganisha.
Tutaongelea masuala ya maisha na masuala ya umaarufu baadaye, lakini hapa tuongelee kwanza kuhusiana na tarehe 26. Obby Alpha anakuja, Eric Omondi kwa mara nyingine pia anakuja. Zablon Singers pia nimeona wameconfirm watakuwepo hapa. Utofauti wa show ambazo unazifanya frequent zile ambazo zinaendelea mwisho wa mwezi and stuff na show hii ya mwisho wa mwaka hii, utofauti utakuwa ni upi kati ya show hizi na show zilizopita?
Okay, Pilipili Show ambayo ndio show mama tuseme. Pilipili Show ambayo ndio show mama ambayo tunaifanya kila mwezi pale Dodoma Hotel. Ni show ambayo inatengeneza vipaji, ina nature vipaji, na ni show ambayo imewekeza hapa Central na inasaidia, na ndio maana ni show ambayo wachekeshaji wanatoka mikoa tofauti tofauti wanakuja hapa, na hii huwa tunaifanya kila mwezi ambayo ni pure local. Umeona? Ni pure local, tunatoa vitu vya nyumbani, sisi tuna vitu vyetu ambavyo tunavifanya sisi wenyewe. Umeona? Kwa hiyo inaitwa Pilipili Show ambayo tunaifanya na nafikiri mwishoni tunaweza kufanya Pilipili Show crossover siku ya mwaka mpya. Lakini Tofauti yake na show ya na festival. Festival ni ina watu wengi sana. Yani festival ni show ambayo itakuwa ina watu zaidi ya 1000. Yani 1000 kuanzia 1000, 1500 na kuendelea. Umeona? Maana naona watu wengi wanasema comedy festival kinanili kidogo. No, no. Yani ukisema festival ni kama fiesta. Yani sisi ndo tunakuja kuwa na fiesta ya comedy au tunasema kama hiyo Wasafi Festival ya comedy sasa. Yes, ambayo tunachukua wachekeshaji wakubwa wa kwetu sisi, wachekeshaji wakubwa tuliotengeneza wenyewe, wachekeshaji wakubwa wa Tanzania na wachekeshaji wakubwa wa nje. Kwa ndo maana kwenye Pilipili Show mfano nimemtengeneza mtu anaitwa Wakubeti, nimemtengeneza comedian anaitwa Masai wa mjini, nimemtengeneza comedian anaitwa Tungi Daily, nimemtengeneza comedian anaitwa MC William. Sasa MC William ambaye ametengenezwa kwenye show za kila siku, kwenye namna ambavyo tunamwambia jinsi ya kuvaa, jinsi ya kufanya, jinsi ya kudeliver, jinsi ya kuandika material, jinsi ya kwenda kwenye stage, jinsi ya kusimama kwenye sehemu kubwa, alafu tunaandaa sasa show kubwa, tunamwambia sasa onyesha ulicho nacho. Ehe, na ndio maana tarehe 26 Disemba kwa Dodoma tumetoa show mbili kubwa. Ehe, tu ambayo tutakuwa tunaifanya mwezi wa 6, alafu tunafanya ambayo inaitwa Dodoma Comedy Festival mwishoni mwezi wa 6, na show nyingine kubwa sana tutakuwa tunaifanya tarehe 26, ambayo hiyo show of that kind nimeanza kuifanya zaidi ya miaka 12 iliyopita. Karibu kila mwaka nilikuwa naifanya back to back. Umeona, back to back, yani nilikuwa naifanya hivyo. Kwa hiyo hii sasa hivi tutaita Christmas Comedy Festival ambayo mimi nasimama kama host, alafu nawaleta wachekeshaji kutoka nje ya nchi, nawaleta wachekeshaji kutoka nje ya Dodoma, alafu nawaleta wachekeshaji kutoka ndani ya Dodoma na wengine wa Dodoma vijijini. Umeona, na wote wanaonyesha. Na ndio maana kwenye show ya mwaka huu inasubiriwa sana, inasubiriwa kwa hamu mno. Na ndio maana sisi tumeamua tu kwa dhati kwamba tiketi zianze kuuzwa kesho. Kwanza kwenye Nilipe app watu waanze kununua kwa kuna nini ili mtu awe nayo kabisa, kwa sababu hii show tutafikisha nafikiri watu 1500. Nafikiri watu 1500 kwa sababu watu wanaosubiri tiketi ni watu wengi sana. Umeona, watu wengi sana. Na show tu iliyopita ambayo tufikisha watu 1000 na kitu, ambayo alikuwepo mheshimiwa mkuu wa mkoa wetu Rosemary Senyamule, alikuwepo mheshimiwa waziri wetu wa madini, mbunge wetu hapa mjini, alikuwepo mbunge wa Bahi, umeona kaka yangu Nolo, alikuwepo mbunge mmoja wa Chadema anaitwa Hanje Nusrat, na wabunge wengine kadha wa kadha, na watumishi wengine wa serikali na watu wengine. So watu walikuwa ni wengi sana sana sana. So Pilipili Show ni show yetu loko ya nyumbani, ni show ya wanadodoma kwa ajili ya Tanzania. Lakini Comedy Festival ni show ya kimataifa, na hii ndio fiesta ya comedy, ndio naweza kusema muziki mnene ya comedy, ndio naweza kusema Wasafi Festival ya comedy, na mwakani makubwa mengi sana yanakuja kuhusiana na hiyo.
Pilipili anafanya show nyingi, show ni kubwa, wakina Mpoki wanakuja wanafanya hapa, wakina Eric Omondi wanakuja wanafanya, lakini kuna mtu atakwambia kwamba show anazozifanya Pilipili azimlipi kwa sababu tunapishana naye kwenye bodaboda, daladala anapanda sana. Comedy hailipi.
Ah, no, inalipa. Isipokuwa mimi nikiwa Dodoma, actually mimi nikiwa Dodoma niko nyumbani. Mostly, yani nikiwa Dodoma niko nyumbani. Nikiwa Dodoma niko nyumbani. Nikiwa Dodoma napenda kufanya mambo yangu ya kawaida kwa usalama, lakini nikiwa Dodoma mostly ndio sehemu ambayo naweza hata nikiwa maeneo pale nyumbani nikatembea pekua, umeona, nikiwa maeneo pale nyumbani nikaenda kwa mama muuza sambusa labda, au anapika chapati au mama ntilie, nikala pale. Nikiwa nyumbani huku kwa kutoka Swaswa kuja mjini naweza nikapanda daladala ama naweza nikapanda bajaji zile ni shilingi 1000. Umeona, 1000 mnachangia watu watatu wanne, napanda naenda. Kwa watu wengine naweza kufake kuonyesha maarufu, lakini sio nyumbani. Kwa sababu hapa mimi ndio sehemu ambayo nitazikwa, ndio sehemu ambayo watu wangu wa karibu. Kwa hivyo mimi hapa naweza nikavaa nini ile fresh, nini lile kofia, nikapanda bodaboda. Sisi ni watoto wa maskini ambao maisha yetu bado tunayo. Umeona? Alafu sisi ni watu ambao hatukutafuta utajiri hivyo. Yaani naweza nikawa tajiri na bado mimi yale yakawa maisha yangu. Na ndio maana hata siku nilipooa sikusema katika shida na raha, nisema katika raha na raha zaidi. Kwa sababu sisi Hatuamini kwamba kama nakula maharage kila siku nimelaaniwa. Sisi ndo tumekulia kwenye maharage. Yani siamini kwamba bwana mimi kama natembea kwa miguu sio maarufu nimeshindwa. No brother, mimi nilikuwa natoka Swaswa kwa miguu naenda shuleni Dodoma Sekondari kwa sababu sina nauli. Unaona, eh? Nimetoka nyumbani Swaswa na kuja kufundisha mimi shule moja inaitwa DCT Jubilee High School. Jubilee ndio ile ambayo ipo karibu Shilole amenani pale, maeneo ambayo ipo Shishi Food. Mimi nilikuwa brother natembea kwa miguu kwa kutoka kule. Sikuwa nimelaaniwa, sikuwa nasema sijui nitafanyaje wala sikuwa na no. Mimi nimeanza kukaa Swaswa, daladala zinaishia Royal. Umeona? Inabidi nitembee kutoka kule mpaka kufika huko. Sisi tulikuwa tunaenda kuangalia mechi ya Yanga. Mimi of course niko Yanga. Kwa miguu brother. Kiingilio watoto labda vijana shilingi 600. 600 sina. Lakini nilikuwa nafurahi, umeona, eh? Naenda mpaka kule kwa miguu, hela kidogo nilionayo na nanilia naingia ndani hivyo. Kwa hiyo maarufu wengi Tanzania wanajitengenezea vitu vinawafunga.
Maarufu.
Kabisa vinawafunga brother. Yaani vinawafunga kwa sababu at last wewe ndio unakuwa mtumwa wa watu wako. Sasa hapa nitatembeaje kwa miguu wakiniona? No, no, live your life. Umeona? Ishi maisha yako. Umeona? Mtu anang'ang'ania akae sehemu ghorofa juu na chini, anang'ang'ania TV kubwa, anang'ang'ania haya ndio maisha yangu. No, you just live your life. Umeona? Wewe ishi maisha yako, sababu maisha haya ukicomplicate, umeona, ukicomplicate ndio sasa maisha yanakuwa magumu. Umeona, kwa sababu utakaa kwenye sehemu ambayo sanaa bado haijaanza kulipa hivyo. Umeona? Umeona? Kwa sababu watu wengi kweli tumesaidiwa na sanaa, na mimi naishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaendelea kusaidia, inaenda vizuri na nashukuru. Mimi ni moja kati ya wanufaika hata wa mkopo wa wasanii ambao umekuja vizuri, unakuja kusaidia, lakini bado wasanii wengi hapa hata waambie bwana leteni hati za nani nyumba ni wachache wa kuhesabu. Lakini akitokea hivi atatokea ghorofa nini, lakini ni watu kama watano sita. Mimi naamini kwamba mtu akiishi maisha yake ana nafasi nzuri. Mimi nyumbani nimepaki BMW imetulia, umeona, nimepaki, ipo gari ya mama imetulia, nipo na ujenzi unaoenda imetulia, lakini mimi ninaishi maisha yangu kabisa. Yani mimi natoka hapa tunamaliza, nachukua bajaji naenda nafika na niko salama. Yeah.
Umesema kwamba comedy imekupa vitu vingi, mke pia and of course watu wengi walikuwa excited kuona kipindi unamvisha pete mke wako anatoa machozi and stuff, lakini kuna muda Pilipili hatumkuti na pete. Watu wanajiuliza maybe ndoa ya Pilipili ipo atiati tiatia maji. Lakini kwa sababu ni celebrity hataki kujichafulia jina and stuff. Kama wewe tunataka utuelezee hali yako ya ndoa kiuhalisia kabisa, mtu ambaye anatazama Pilipili TV apate kujua ndoa yetu inaendeleaje.
Mimi ndoa ipo. Mimi ndoa ipo na iko vizuri. Iko vizuri. Sema tu mostly nikiwa nasema jamani nipo kwenye ndoa lakini sio kiivo. Watu wana nanilia. Wanashangaa, lakini bwana mimi nipo kwenye ndoa. Niko poa, isipokuwa tu nimeona kwamba sanaa, yani watu tusiwapelekee mume wa ndoa au mtu na mke wake, tuwapelekee msanii, wenyewe ndo mtu wao, basi ndo mtu wao. Lakini mke wangu yupo, yuko poa, ananiombea, yuko fresh, tunawasiliana naye vizuri. Hata leo alikuwa anajua niko Mpwapwa, najua nimetoka Mpwapwa nimekuja huku, yuko poa. Isipokuwa tu tuliamua tusiishi kwa ajili ya watu, tuishi kwa sababu yetu sisi, kwa sababu teknolojia unajua imechelewa kuingia kwetu, na teknolojia kwa Tanzania imeingia bila elimu. Umeona? Sasa kwa sababu imekosa hiyo elimu ya jinsi ya kuishi, watu wengi sana wamekabwa. Yaani mtu yuko kwenye ndoa, ndoa inamuumiza. Sasa nikiondoka kwenye ndoa sijui watu watanielewaje. No, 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 umeona? Au sina nahangaika hivyo. Hapana. Na ndio maana mimi mwenyewe hata kwenye mambo ya ndoa huwa nashauri kwamba usikae kwenye ndoa inayokuumiza. Umeona? Watu walioambiwa kwamba vumilia, unapoambiwa vumilia, sio matusi, sio vipigo, utakufa.
Umeona eh? Ila vumilia kama bwana mpo na mme wako na mke wako, alafu labda hamna chakula ama labda hamna kitanda kikubwa, mnalala chini, hivyo vitu unaweza kuvumilia, lakini sio kwamba unanyimwa chakula, unapigwa, unafanya nini, unaona jamani, lazima nivumilie.
Nini?
No, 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 sio lazima uvumilie. Alafu by the way, Mama Samia alivyotangaza Watanzania tumeongezeka karibu milioni 63. Kwa hiyo bado una nafasi kubwa, una nafasi kubwa. Isipokuwa yes, kwa currently sisi tuliamua kwamba tupeleke kazi. Ndio maana hata yeye utamuona sasa hivi yeye ni brand ambassador wa kampuni tofauti tofauti, ana kampuni zake pia mbili, ni mfanya biashara pia ambazo anaendelea kuzifanya vizuri. Kwa hivyo tukichukulia kwamba aache biashara zake, aache vitu anavyofanya, afu niende naye Dodoma nichukue naye selfie, no, no, ehe. Kwa hivyo kwa sababu tunajua unavyokuwa kwenye uchumba kuelekea ndoa, haujui ndoa ikoje. Yaani kama wewe ukiwa njiani kwenda Marekani, unasema ni Marekani, da, nikifika pale nitafanya hivi, nitafanya hivi, ila ukitoa pale pap ndio unaona reality.
Una wish.
Reality bwana ni hii. Kwa hiyo sisi hata maisha ya ndoa tulikuwa nayo kwenye reality. Umeona, lakini tulivyoingia kwenye ndoa tumeelewa, bwana ndoa ni hii. Ndoa ni okay, ukiwa na watoto, watoto wanataka kesho watarithi nini? Umeona watoto wenyewe hawana issue na umaarufu. Ila watoto wanataka shule nzuri, wanataka malezi na vitu kama hivyo. Alafu pia watoto wenyewe they don't care kama huyu ni mke wa MC Pilipili. Wenyewe what they care, huyu ni mama yangu, anataka ambembeleze, anataka awe naye, anataka anyonye maziwa. Umeona, na mke wangu namwambia be a mom. Kuwa mama kwa mtoto wako, umeona, kutengeneza bond na nini. Kwa hivyo tuko naye poa, tuko naye fresh, isipokuwa tu atatokea kwenye zile muhimu muhimu sana. Ndio maana hata show hii yetu ya Christmas Comedy Festival watu wanaweza wakamuona.
Yeah, okay.
Yeah.
Speaking of watoto, current tumeona mtoto wako ana mitandao ya kijamii and most umekuwa ukimposti sana mtoto wako kwenye mitandao yake ya kijamii. Nataka nikuulize kwanza, ina umuhimu gani kwa mtoto wa mtu maarufu kuwa na mtandao wa kijamii? Na kuna baadhi ya post uliposti watoto wawili wa kike, moja mkubwa mkubwa kama size ya form 2, form 3 hivi, ukasema ni furaha kuwa na watoto na stuff. Yule hatumuoni sana, unamposti mdogo, just kind of Elmina, sijui Elfina, yes, unamposti sana, sio kama huyu mwingine. Una watoto wangapi and kwa nini mmoja amekuwa viral sana, unamtengenezea mazingira ya kuwa maarufu kuliko mwingine?
Of course na watoto watatu actually, na watoto watatu, yeah, lakini wachache ambao wana account. Mariam alikuwa na account ambaye ndo my firstborn, lakini account yake ilidukuliwa, ilichukuliwa, kwa hiyo hana account. Elfina tumewekea account ambayo ndio ipo hadi sasa hivi. Na Brianna, kuna mmoja tu Brianna na yeye pia ana account. Ingawa yeye account yake huwa post post sana, huwa tumwekee sana sana mostly. Kwa hivyo kwa watoto kuweka kwenye mitandao mimi naona ni maisha. Yani it's life actually. Yani na kuwawekea, yeye anaweza akaona alipotoka mpaka alipofikia. Ndio maana sasa hivi unapomuona msichana anaitwa labda nani, Tifa Dangote, Tifa tumeanza kumwangalia toka mdogo. Kwamba hata yeye mwenyewe anaweza akaingia kwenye nani yake, akashuka, akajiona alivyokuwa mdogo, alivyoenda, alivyogrow mpaka hapo alipofikia. Kwa hivyo kabisa unaziweka kule tu kwa ajili ya kumtunzia.
Hatuchukui hizo picha tena kwenye album.
Kwa hivyo mtoto wangu mkubwa huyu Mariamu ambaye sikuwa na mpost sana kwa sababu sikuwa naishi naye. Nilivyomchukua toka mwanzoni ni mtoto ambaye amelelewa sana na mama yangu mzazi. Ndio maana tunaona amefanana naye sana. Kwa amekuwa naye na mamangu mzazi na ndo mtoto wangu ambaye ana jina la mamangu mzazi. Kwa hivyo hata yeye ni kama mama yangu yani. Lakini kwa current sasa hivi nimeshamchukua, niko naye. Kwa alikuwa na mama, mama alipofariki alikuwa na mdogo wangu mwingine kwa sababu alikuwa masomoni. Kwa sababu ameshamaliza, so na juzi matokeo ya darasa 7 amefaulu vizuri sana. Kwa marks za juu sana, very genius. Yani ana akili kuliko mimi baba yake. Yeah, kwa hivyo anaanza form 1 next time. Kwa sasa hivi niko naye. Kwa hata hapa nimempeleka Moshi, ameenda kuna mamangu yupo kule anaitwa Mama Eve Benadeta, yuko NHC pale. Huyu mamangu nampenda sana. Kwa hivyo ameenda, mtoto aende akapumzike, ale bata.
Kwa hiyo anakula bata na bibi yake, ana enjoy na bibi yake, anaivuruga moshi pale na bibi vizuri kabisa gorofani NHC pale. So ana enjoy, amefaulu vizuri, amefanya vizuri sana, yuko pale. Mwanangu Elfina anafanya vizuri sana na akili sana, bado mdogo lakini anamalizia sasa hivi, nafikiri mwakani anaweza kaingia la kwanza. Lakini naye pia anaenda vizuri. Mimi napenda sana watoto wangu sana, na currently I think watoto wangu na familia ndio watu ambao nawapa nanilia kubwa sana, priority kubwa sana. Na mimi naona kila muda ambao mzazi anakuwa na mtoto ni kama anatoa sadaka. Lakini pia kila muda unapokuwa na mzazi, I mean, unapokuwa na mtoto wako, kuna kitu kikubwa sana kinajengeka kwenye bond, lakini pia kwako wewe mwenyewe, ila pia kinakupa furaha na namna nzuri sana ya kuweza kuperform baadaye. Yeah.
Tumetazama kipindi Masanja anafungua Free Church, akafanya huduma, Pastor Emmanuel jina same na wewe. Baadaye tukamwona pia Pilipili na yeye pap kaanza pia huduma. Wengi walizani kwamba tumefuata maokoto huku tupige hela kwa sababu watu tukiwateka kwa misha ya imani na vitu kama hivyo tutapiga hela ndefu sana. Ukipokea komenti hiyo kwako wewe huo una feel vipi na huo unaipokea vipi na utamjibu vipi mtu kama huyo?
Kwanza mimi unajua sijuagi kama kuna maokoto kwenye nani mambo ya huduma. Sijui kama kuna maokoto, isipokuwa mimi mambo hayo ya Kikristo ni maisha yangu. Yani mimi ni maisha yangu, ni mambo ambayo nimehubiri sana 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 sana. Kutoka nikiwa mdogo. Toka nikiwa mdogo, nimeokoka nikiwa mdogo mwaka 1994, nimekuwa nasimama na kuhubiri na kufundisha. Mimi moja kati ya kipaji ambacho ninacho ukitoa comment, cha msingi kabisa ni kuhubiri neno la Mungu na kufundisha actually kama mwalimu. Yaani naweza kusimama na kufundisha. Wewe ingia YouTube hapa, andika MC Pilipili mahubiri, utaona. Nimehubiri Burundi, nimehubiri hapa Tanzania, nimehubiri mikutano mikuu ya UKWATA ya taifa, nimehubiri shule za sekondari, nimehubiri, nimeweza kuwa mwalimu mchungaji wa vijana, mpaka nimekuwa mchungaji msaidizi kwenye kanisa moja kubwa. Hiyo ni kabla hata sijatoka hapa sasa kwenda Dar es Salaam. Na nilivyoenda Dar es Salaam nilianza kwenda nikawa na urafiki karibu kabisa na hata huyu Nabii Richard, huyu unamwona hapo, ambaye kwa msaidizi wangu, nimesimama na kuhubiri na kufundisha sana. Isipokuwa hii juzi ambayo tulikuwa tumetoa ile tukasema sasa tunafungua huduma, kwa sababu wako watu ambao wanaamini kwamba bwana mimi nina huduma na huduma waga ipo ndani, na huduma moja kati ya watu ambao waliiona wakasema hii ipo. Kwanza alikuwa ni askofu mkuu wa Anglikana ambaye alishafariki, ambaye alinirudisha Tanzania, alinirudisha Dodoma actually nije kufundisha shule ya DCT Jubilee High School. Umeona somo la dini ndio ilikuwa kwanza. Lakini ya pili, mama yangu aliona huduma na hata yeye kabla hajafariki alisema, mwanangu, ukisikia kwamba Mungu anakuita nenda. Kwa hivyo mimi nipo kwenye huduma. Ehe, yani nipo kwenye huduma. Kwa ama tutafungua, amini tutaendelea huku Dodoma sawa, ama kama tutaendelea kule kule Dar es Salaam sawa, umeona, lakini huduma ipo. Yani huduma ipo na huduma hiyo ni unescapable. Yani mimi mwenyewe siwezi kuikimbia kabisa kabisa. Yani mimi naweza nikauchuna kabisa nikasema bwana si nini, natembea kama msela, mchungaji bwana asifiwe. Aya.
Kumbe mimi mchungaji.
Bwana mimi sio mchungaji, lakini sasa kuna nani moja, nyimbo moja inaitwa Mungu ni Mungu, Mungu wetu wa ajabu actually ya Christopher Mwahangila, nyimbo ambayo ilinigusa sana. Inasema Mungu anakuchagua. Yaani hata wewe hujajua, hata wewe unakuwa hutaki, unachaguliwa. Kwa mimi hata nikiendelea kung'ang'ania bwana mimi ni MC ni nini, brother, watu wanapiga simu, baba nina shida hii, nina shida hii, niombee. Wanakuambia, hey, mimi naweza kuwa na wasela, mimi na kuwa na vijana wangu kama huyo Nation ambaye ni mpiga picha yangu anasimamia PP Studio, kumwangalia kina kijana mmoja anaitwa DJ Swaga, wanangu kabisa ambao tuko full. Kama muziki inasumbua, wewe njoo uje uombe hapa. Kwa hivyo ni kitu ambacho it is there. It is there. Yaani ni kitu ambacho kipo. Umeona? Na kwa sababu sasa ya uzuri wa swali hili ambalo umeliuliza, alafu kuna kama nilivyokuambia kuna bishop. Umeona ni bishop lakini pia ni mtume, alafu pia ndo msemaji wa watume. Na juzi tumeona pale Bishop Maboya amemuita, amemtambua kwamba huyu moja kati ya chimbuko la vijana wengi ambao unaona sasa wanafanya kazi ya Mungu. Kabla hata sijasema jamani nafanya huduma na miaka hiyo zaidi ya miaka mingi iliyopita, Umeona, nimekuwa kwenye huduma na nimesimama, nimehubiri na nashukuru tupo hapa maeneo ya Morena. Nimemwona huyu anaitwa Pastor Richard ambaye ni mtume, ni ambassador, ni bishop, ni moja kati ya chimbuko la vijana wengi ambao wanafanya huduma. Yaani wakati sisi tulikuwa tunaamini ni wazee tu, ndo kijana wa kwanza aliibukia. Na ni mtu ambaye mimi nimekuwa naye kwenye serikali. Nimesoma naye walimu, lakini ameanza huduma na huduma zake imekuwa ni kubwa sana. Sasa Pastor Richard maana ndo msemaji huyu wa mitume. Hebu wathibitishie.
Yes, sir. Niambie mama.
Amen. Bwana asifiwe.
Okay. Amen, amen sir.
Mzima kabisa.
Yeah, kama ambavyo umeona MC Pilipili, mimi namuita Pastor Ima.
Yeah. Naam. Yeah.
Amekuwa akieleza kuhusiana na mambo yake ya sanaa na huduma. Kiukweli mimi namfahamu bwana kwenye huduma zaidi kuliko kwenye sanaa.
Naam. Naam.
Alianza huduma muda mrefu sana. Unajua huduma iko ndani, sio kitu ambacho anafanya. No, no, no. Na mimi nilikuwa natamani afanye zaidi huduma, lakini Mungu amemkirimia vipawa na karama.
Ni kweli.
Kwa hiyo huwezi kuzuia vipawa na karama zingine zisifanye kazi. Kwa unavyoona watu bwana yuko kwenye UMC, unavyoona anafanya comedy, ni vitu ambavyo viko ndani yake. Lakini amekuwa akifanya huduma kwa muda mrefu sana. Na mara zote mimi ni rafiki yake wa karibu na nimekuwa nikitamani sana kuona akiwa anafanya huduma zaidi kuliko hizi vitu vingine.
Ni kweli.
Japo upande wake dunia inamtambua kuu kwenye the best MC, lakini pia vile vile kwenye comedy. He is the father of comedian in our country.
Kabisa, kabisa, ni kweli.
Yani watu wakubali wakatae. MC Pilipili ameinua vijana wengi sana. Wako wanaoweza kukiri kwamba he is the king MC na the king comedian pia, na wako ambao wanaweza wasikiri hivyo of course, yeah.
Yeah.
Lakini huyu jamaa amefanya kazi kubwa, ameinua watu wengi sana na wengine wanakiri. Lakini si unajua bwana msanii anaweza akaja na asikiri. Lakini wewe unaangalia staili za uchekeshaji, unajua yule Pilipili yule.
So,
Umeelewa bwana?
unamuona, yeah.
Kwa hiyo mimi nampongeza MC Pilipili, nampongeza Ima, mtumishi wa Mungu huyu. Ana uwezo wa kujibalance kwenye huduma, lakini pia vile vile kwenye karama na vipawa ambavyo Mungu amemjalia. Kwa hiyo utumishi wa Mungu huyu hajaanza leo.
Ni kweli.
Ameanza hata kabla hana cute mena. Hana kipenzi chake, mke wake mpenzi, lakini alishakuwa tayari anafanya utumishi.
Ni kweli.
Nimesoma naye walimu Tanga huko, alikuwa ni mtumishi wa Mungu hata kabla yetu sisi hatujaanza utumishi.
Ni kweli, ni kweli. Ni mtumishi kabisa, enzi za UKWATA, yeah.
Yeah. Alikuwa anatusisitiza twende UKWATA na anahubiri.
Ni kweli. Na anahubiri since then.
Umeelewa? Since then sisi tukiwa waoga kipindi hicho. Kwa mimi nimekuja kumtangulia kuanza huduma, lakini yeye alianza muda mrefu kumtumikia Mungu. Yeah. Hiki ndio kitu kikubwa ambacho naweza nikasema kuhusu MC Pilipili, the great MC, lakini pia vile vile the king is back.
Yeah. Yes, kabisa. Na huyu bwana ni baba yangu kabisa, huyu ndo msimamizi wangu wa ndoa, lakini pia ni overseer wangu.
Thank you, sir. Yeah. Yeah.
Yaani naweza tusinani sana, lakini mara nyingi kwenye hatua zangu nyingi sana ambazo nafanya huyu ananiambia, bwana, chukua fomu, ingia kwenye siasa.
Yeah. Yeah.
Au sasa kwenye huduma vaa t-shirt zimeandikwa hivi, nenda Arusha fanya kwenye hivi.
Nenda ushafanya hivi.
Na hata ukiandika MC Pilipili mahubiri kwenye YouTube utaona nikiwa kwenye kanisa kwake la hapa Dodoma, la pale Swaswa, kanisa Mabati, Dar es Salaam kule tumefanya Kinondoni, utaona na nyingine baada nyingine ni kwa Mbezi Beach pale, tuna zote tumekuwa tunatembea naye na nasimama.
Yeah. Ndio. Kanisa la yeah. Yes. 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 Dar es Salaam. Ndio. Mbezi Beach. Yeah.
Kwa hivyo sio hiyo ya kusema sasa alifuata maokoto, si hatujui kuhusu maokoto, isipokuwa this is our life since then.
Of course, yeah. Since then, yani maisha yetu kihuduma kabisa. Na huduma ameanza long time, sio leo, sio jana.
Kabisa. Long time. Long time.
Yeah.
So jana.
Kwa hiyo watu wanavyoona anafanya huduma leo ni kwamba umefika wakati kwamba ile na lazima ionekane.
Umefika wakati. Naam.
Lakini alikuwa anafanya huduma tangu siku nyingi. Kwa sasa hivi ni kwamba huduma inaonekana, inajitoa nje.
Naam.
Unajua ukiona mwanamke ana mimba usifikiri kwamba mimba imekuja tu tumbo kubwa. Kilianza kizygote ndani ambacho akipiga hata jinsi huwezi ona. Lakini tumbo linavyozidi kuwa kubwa ndio watu wanaliona kwamba yule mjamzito.
Huwezi ona.
No, bwana huduma kitambo sana.
Yes.
Sasa hivi ndio inatoka sasa watu waanze kuiona. Na mimi niwaombe watu wampokee.
Ni kweli.
Wampokee kwenye huduma, wampokee kwenye comedy, wampokee kwenye UMC. UMC ndio nyumbani huko, sina shida, nchi imempokea.
Huko ndo nyumbani. Ni kweli. Ni MC wa taifa.
Lakini kwenye huduma hapa na kwenye kazi zake hizi zingine, naomba watu wampokee. Unajua sasa hizi kuna watu wanajiita mimi sijui MC wa nini, sijui MC wa nini. Huyu bwana aliitwa MC wa nchi siku nyingi, MC wa taifa kitambo sana.
Kabisa. MC wa taifa back then, yeah.
Kwa hiyo wengine wanapokuja wanaigaiga leo ni vizuri, kwa sababu MC wa nchi alishakuwa ametoa. Yeah.
Naam.
Hakuna MC nchi hii Aliyekuwa anafanya harusi mbili kwa siku.
Ni kweli.
Yani anafanya harusi, anafanya send off leo yuko Dar, alafu ana harusi kesho Mwanza. Sijui unanielewa?
Kulikuwa hamna.
Kulikuwa hakuna.
No, mpaka sasa hivi haijatokea.
Anakula flight. Yani mpaka sasa hivi kama imetokea basi ni mmoja au wawili, lakini frequent.
Oh, yes.
Huyu bwana kuna kipindi alikuwa na kazi tatu. Ana kazi Ijumaa, ana kazi Jumamosi, ana kazi Jumapili. Alafu mikoa tofauti. Alipiga harusi Mbeya Ijumaa, ilikuwa harusi fulani hivi ya Kiislamu. Akala pipa, akaja kwenye send off Dar. Amemaliza send off Dar, hajaenda nyumbani, asubuhi ameenda ya airport, ameenda Mwanza. Harusi haijawahi kutokea.
Haijawahi kutokea.
Huyu bwana amewafundisha kazi ma MC wengi sana, na lazima wakubali kwamba huyu bwana ni the great MC in town, ndio MC wa taifa, the king himself.
MC wengi sana. Kubali. Yes.
Yeah. God bless you, sir.
Wow. Thank you, sir.
Yeah.
Asante kwa muda wako, Pastor.
Shukrani sana. Asante sana brother. Thank you very much. Yeah.
Nashukuru sana baba.
Thank you, sir.